Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, the Boss Lady. TEAM ZARI, the Boss Lady, pamoja na BILLNAS, lakini vile vile huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni DYLAN. TEAM ZARI wao siku zote kitu ambacho wameshakiweka rohoni, wameshamkalia kooni mwanadada Hamisa Mobetto ni kudai kuwa huyu DYLAN ni mtoto wa BILLNAS. BILLNAS alifanya interview pale Wasafi akaulizwa, bwana vipi hizi tetesi za kwamba wewe yule mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa kwako vipi? Zina ukweli ndani yake? Kwanza akasema yeye ana mtoto mmoja tu tokea amekuja hapa duniani. Amebahatika mpaka sasa hivi amebahatika kupata mtoto mmoja tu ambaye ni Naya, ambaye amezaa yeye pamoja na Nandy. Kwa hiyo hata zile stori za kwamba kipindi cha nyuma Nandy aliweza kuandika kwamba bwana baba wawili sijui nini nini, watu wakasema baba wawili kivipi? Lakini watu wakasema jamani, BILLNAS kabla hajazaa na Nandy kuna mwanamke mwingine ambaye alizaa naye. Unaona bwana, kuna mwanamke mwingine ambaye alizaa naye, na nikakumbuka kama kuna kijistori kama hicho kwamba BILLNAS alikuwa na mtoto, alikuwa na mwanamke ambaye wamezaa naye mtoto na lakini ni ex, wameshaachana na vitu kama hivyo. Lakini kwenye ile interview akasema yeye ana mtoto mmoja tu ambaye ni Naya, hakuna mtoto mwingine. Na akasema huyu mtoto wa Hamisa Mobetto ye mwenyewe anashangaa kwelikweli kuona jinsi ambavyo watu wanamng'ang'aniza kwamba ni mtoto wake, hali ya kuwa amejuana na Hamisa Mobetto tayari ana huyu mtoto. Unaona bwana, yani kajuana na Hamisa Mobetto tayari huyu mtoto ameshamzaa. Kwa hiyo sasa anashangaa kwamba ilikuwa kwa vipi mpaka watu wakanihisi kwamba mimi ndo baba wa yule mtoto. Watu wakasema, wakamuuliza vipi kuhusu kufanana naye, akasema yeye kwa jinsi ambavyo anaona ni kwamba yule mtoto bwana hafanani kabisa na yeye, hafanani kabisa na yeye. Na akasema uhakika kwamba huyo mtoto ni wa Diamond Platnumz. Unaona bwana, kama sio wa Diamond basi ni wa baba mwingine, lakini yeye hahusiki kabisa na yule mtoto. Lakini TEAM ZARI kila siku wao wanang'ang'ana kwamba bwana huyu mtoto ni wa BILLNAS na Hamisa Mobetto anatakiwa ampeleke kwa baba yake ambaye ni BILLNAS. Na siku moja kuna peji moja ya udaku iliweza kuposti picha ya Naya na picha ya huyu DYLAN. Alafu ile peji ikaandika kwamba kwani wakiwa ndugu kuna ubaya gani? Yaani Naya pamoja na DYLAN wakiwa ndugu kwani kuna ubaya gani? Na Diamond Platnumz kupitia ile posti, ile page ya udaku akapita pale akalike kwenye ile posti walioiposti. Kwa hiyo watu wakaunganisha doti na kusema inawezekana hata Diamond Platnumz mwenyewe anaamini kwamba DYLAN ni mtoto wa BILLNAS. Unaona bwana, ndio maana amepita pale kwenye ile page ya udaku ambayo imeposti picha ya DYLAN na picha ya Naya, alafu akasema kwani kwa kiwa ndugu kuna ubaya gani? Kitendo cha Diamond kulike pale it means kwamba na yeye pia kuna uwalakini, anaamini kwamba yule mtoto ni wa BILLNAS. Diamond anakuambia ameshafanya vitu vingi sana, kashachunguza sana, kashafanya vitu vyake sana, na amekuja kugundua ukweli kuwa yule mtoto bwana sio wa kwake. Kusikiliza kwenye ile interview utapata kujua Diamond Platnumz alichokisema. Anasema Hamisa Mobetto bwana anavyomfanyia mtoto hamfanyii poa, mtoto atakuja kukua alafu atakuta vitu kama hivi hatajisikia poa. Anasema mimi mwenyewe nimekuwa nalelewa na baba mwingine, najua huyu ndo baba yangu, kumbe sio baba yangu. Nimekuja kumfahamu mimi baba yangu nikiwa mtu mzima. Nikiwa mtu mzima. Naona bwana ndo namfahamu baba yangu. Yule ambaye nilikuwa nakaa naye kumbe sio baba yangu. Kwa hiyo anasema hivi vitu vinauma. Kwa hiyo maana yake kutolea mpaka hizo mifano it means kwamba anajua kabisa Hamisa Mobetto bwana alimpakazia Diamond Platnumz mtoto.
Unaona bwana, DYLAN sio mtoto wake, lakini Hamisa Mobetto akaamua kumpakazia. Ndio maana Diamond Platnumz anasisitiza kwamba bwana Hamisa Mobetto anatakiwa afanye kitu bwana kwa mtoto angali bado yu mdogo. So timu ZARI the Boss Lady bwana wameposti hapa picha ya BILNAS, wakaposti na picha ya DYLAN. NJ mbona amenikaa kichwani? Ya, wameposti picha ya BILNAS na picha ya DYLAN. Alafu nakuja na kuandika kwamba fear woman, kwamba ogopa wanawake. Ogopa wanawake. Ukimwona mwanamke kimbia, kwa sababu mwanamke ni hatari. Mwanamke ni hatari. So wanaamini kwamba Hamisa Mobetto anataka kuzurumu damu ya BILNAS hivi hivi na kumpakazia Diamond Platnumz. So anasema ogopa wanawake, ogopa wanawake. Yakaja akasema kwamba msimfanye mtoto wa mwenzenu hivi jamani. Anasema simkapime mpate uhakika kuliko kumtia husuda mtoto. Acheni dhambi, mnajuaje? Mlikuwa nao kipindi kwamba mlikuwa nao hao mnaowasema ni baba zao. Anasema hebu punguzeni, mengine mnaboa. So huyu hapa naona amejitoa kimasomaso na kuja kuwachana timu ZARI the Boss Lady kwamba bwana punguzeni hizo mambo, mengine mnaboa. Hao ambao mnasema ni baba zao mlikuwa nao. Akaja akasema pia kwamba hehehe, pole wewe bado maji mtaita mma, malipo ni hapa hapa duniani na Insta. Akaja akasema pia kwamba nenda huko kahubiri ili mpate DNA test. Anasema kwamba nenda huko mkahubiri, anasema kwamba ili mpate DNA. Si mnasema Nillan sio mtoto wa ile familia. Anasema sasa mbona yeye amekubalika? Manake wamemjua huyo ni timu Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba jamani mbona hata kama hawafanani. Yakaja akasema what? Yakaja akasema pia kwamba huyu atakuwa ni timu Hamisa huyo. Kwa sababu kwamba pua, mdomo, masikio, komwe ni kila kitu. Yaani mtoto ni wanenga kabisa.